Karibu tena mtazamaji, naona jumbe ni nyingi. Kuna mmoja dada hapa anasema, je, unaona itakuwa ni bora tumpeleke mama kwa nyumba ya wazee halafu aweze kusaidika? Je, ni kitu ambacho ulishai kufikiria ukiwa naye?
Sijawahi fikiria kwa sababu sidhani kama anahitaji kitu yenye mwenyewe anaweza jipa, anaweza jisaidia nayo. Tukimweka kule bado
Ndio utakuwa umemharibu kabisa, umemuumiza, atakuwa
mentally atakuwa ameharibika kabisa.
Naam, mama, nakupatia muda uweze kuzungumza na watazamaji kwa kifupi tu, ueleze ni kitu gani ambacho wewe mwenyewe ungependelea, halafu nakupatia pia muda kuweza kuzungumza na familia yako na imani kwamba wanakutazama kwa hivi sasa, upate tu kuwaelezea kile ambacho kiko ndani ya nafsi yako siku hii ya leo.
Siku ya leo mimi nilikuja mnisaidie mahali pa kuishi. Tunaogopa hiyo boma, naogopa hiyo familia kukaa naye.
Familia yako.
Baba yangu na mama wako tofauti.
Na tukizungumza na mama kwa hivi sasa, mtazamaji, nitaweka nambari ya mama kwenye runinga kwa hivi sasa kama unavyoiona. Kwa wale ambao wanapenda kumsaidia, wangependa kumsaidia, ambao wameweza kuguswa na mama hapa ndani ya studio siku ya leo, nambari ndiyo hapo katika kiwambo chako cha runinga kwa hivi sasa. Mama, ungependa Wakenya wakufanyie nini? Tumewapatia nambari yako kwa hivi sasa.
Wakenya wanisaidie nipate mahali naweza ishi kama shamba hivi, boma yangu nikae hapo, niketi pale nifanye biashara hapo kama nimekaa
Matibabu.
Na hiyo shamba unaitaka upande wa nyumbani ama hapa Nairobi?
Nyumbani.
Kwa nini nyumbani wakati unasema kwamba unaogopa watu wa nyumbani kwa hivi sasa?
Sio kwetu, mali ni mingi. Senda ni mingi, sio kwetu huko Kambiri.
Na kwa familia ungependa kuambia nini siku hii ya leo?
Familia niko na uchungu nao kwa vile walifanya nikapata ugonjwa yenye sikuwa nayo, na mimi sikufanya hiyo, wanafikiria ndugu zangu ndio walinikosea kunichomea nyumba na nilikuwa nawasaidia, alafu wananiita mchawi. Na siku ile nilikuwa niko na pesa, walikuwa nakimbilia kwangu, wananiita mzungu, sister yetu tusaidie.
Pia matibabu.
Tena nataka mnisaidie matibabu nitibiwe.
Na mama, labda nikupatie fursa ya kipekee uweze kuzungumza kwa kamera ile. Zungumza nao ukiwa unawaangalia kwa hivi sasa, kile kitu ambacho unakitaka kwa hivi sasa. Zungumza na familia, alafu zungumze na Wakenya tukiangalia ile kamera.
Hii
Angalia. Kwa familia ungependa kuambia nini? Baba, mama, ndugu zako walio hai.
Waambie wasio mchawi hivyo tu.
baba na mama
Na mandugu zako.
na mandugu zangu, mimi si mchawi, na hata Mungu aliyejua najua mimi si mchawi. Na hao ndio walinikosea kunichomea nyumba na kuniletea ugonjwa. Sikuwa mgonjwa wakati nilikuwa nazo, hata kwangu walikuwa nakimbilia na wasaidia. Kwa hivyo mimi si mchawi na sijajaribu kitu kama hiyo. Wamefanya nimegonjeka. Sasa juzi ile walinikosea, huyu anataka kufa, anasema sister yangu akuja nisamee. Nikijiuliza nilikuwa namsaidia, kwa nini alichoma hii nyumba na mali yangu yote ikaribika?
Na kwa Wakenya mama, ungependa kuambia nini? Ombi lako kwa Wakenya.
Wakenya naomba wanisaidie nipate mahali pa kuishi, Niwache kutusiwa. Nikiishi hapo utaona hata tena wakamegeuka na kucha hapo mahali watakuwa wameniweka. Wakenya wanipee usaidizi.
Naam, shukran sana mam, natumai kwamba Wakenya wameweza kusikia kilio chako na naona jumbe zimekuwa nyingi, na kwa caregiver wetu hapa ndani ya studio leo naona jumbe pia zimekuwa nyingi kwako, kusema kwamba jaza yako iko kwa Mungu, maanake sio jambo rahisi kwa mtu kumchukua mtu hamna uhusiano nao, ukamchukua tu ukasema kwamba uishi naye, maanake umeona kwamba hana mtu mwingine wa kumsaidia, na juu ya hilo kwamba una mtoto mlemavu ndani ya nyumba na kuna nyumba yako, ni mtu umeoleka, uko na watoto wako, mnaishi kwa room moja, mnabanana mkiwa na mama, sio jambo rahisi. Labda ungependa kusema nini neno la mwisho kabla tuweze kufunga?
Mimi ningeomba tu mama asaidike. Mama akisaidika hata nitakuwa na amani ndani ya roho yangu. Na inaomba hata vile wanasema mambo na nyumba za wazee na walemavu. Niko na hiyo passion nafikiria kwa sababu napenda wazee, napenda walemavu. Hata huko Kibera hatuna hata shule moja, hata ya walemavu na nyumba ya walemavu ama wazee. Mama akisaidika, ninajua labda kuna mtu mwingine pia mwenye ako na shida kama hii yake anaweza saidika, na ninajua kuna wengi, sio huyu peke yake. Na katika kijiji mkitembea kule ndo mnaweza jua kuna watu wako na shida kama huyu mama. Na mama akisaidika pia mimi nitakuwa, kwa sababu sina vile naweza msaidia unless hata sahii Mungu akimchukua, labda ndio sasa tuanze kutafuta vile atarudi kuzikwa, kama ni kwao ama kwangu.
Hata mchukua sahii mama atakuwa na maisha marefu inshallah. Mungu akupatie
Sasa ninaomba tu pahali penye anaweza malizia hii maisha yake yenye imebaki, akae na amani, akae kwake.
Aya, shukran sana mama, tunakuombea umri mrefu.
Asante.
Umesema mzazi amefika miaka 99, tunakuombea upitishe zaidi inshallah.
Amen.
Na kwa vile tumeweza kutoa nambari yako siku ya leo, na nina imani watu wengi wataweza kuwasiliana nawe. Maana naona jumbe nyingi, wengine wanasema where can she be reached, na nambari ndio hiyo. Ukitaka unaweza zungumza na mama ama caregiver wake siku hii ya leo. Mtazamaji, ni mzazi, anaweza kuwa ni mama yako, anaweza kuwa ni shangazi yako. Siku hii ya leo anahitaji usaidizi. Maanake wanasema mficha uchi hazai. Atakuwa nadanganya. Itakuwa ni ukweli mtazamaji. Haya mtazamaji, hadi kufikia hapo nasema shukrani sana kwa muda wako. Sehemu ya Shajara tayari tumeshakafunga kwa hivi sasa. Naona safari hii wasanii kutoka kaunti 002 tayari kishawasili ndani ya studio. Ni baada ya muda usiokuwa mrefu tutaka kujua Diani. Kila kitu ni Diani. Diani ni nini mtazamaji? Usiende mbali.